Mashindano yatakayowashirikisha wanyanyuaji misuli kutoka Afrika Mashariki yatafanyika mjini Eldoret Jumamosi hii katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Mashindano hayo ni ya kuwahamasisha Wakenya kujikinga dhidi ya msongo wa mawazo. Madaktari wanaonya kuwa idadi ya watu ambao wanakabiliwa na msongo wa mawazo imeongezeka pakubwa, hususan miongoni mwa watoto. John Wanyama anaungana nasi kwa mengi zaidi kutoka mji wa Eldoret.
Na mashindano ya kipekee na ambayo hayajashuhudiwa ukanda huu wa Afrika Mashariki yanatarajiwa kufanyika hapa katika mji huu wa Eldoret, pale ambapo wanyanyua misuli watakuwa pale Rupa Fitness Center. Na lengo na madhumuni ya mashindano haya ni kuwahamasisha Wakenya athari za msongo wa mawazo.
Glad that this time we are organizing the Mr. and Mrs. East Africa bodybuilding event.
We also have a petition going around trying to introduce mental health education in primary and secondary schools to be taught as part of the curriculum, so that when kids are growing up, they are aware of stress at their level, they are aware of how to deal with stress at their level.
I'd like to thank Rupa's Fun and Fitness for this initiative. For really, it's nice to, it is encouraging to make sure that we are mentally and physically healthy.
Kulingana na waandalizi wa mashindano haya, wanasema kwamba wanyanyua misuli kutoka mataifa ya Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania na Kenya watakusanyika katika mji huu kuonyesha ni vipi ambavyo wananyanyua misuli, na wanasema kwamba wakati umefika Wakenya kuhamasishwa, kwani wakati huu kuna uchumi ambao umepanda na gharama ya maisha ambayo iko juu zaidi, ambayo imewafanya Wakenya wengi wanapitia matatizo mengi na hivyo basi kuwapa msongo wa mawazo.
We know that stress hormones are basically cortisol and adrenaline, and the only quickest way that you can burn these stress hormones is through exercise. And by so doing, this is one of the most affordable, accessible things that you can do even at home to burn your stress hormones so that stress does not develop to depression and to other mental disorders.
The aim of this event is basically to empower the young generation and also to appreciate the bodybuilding art. It's just like a normal sports, like a footballer, like an athlete and all that. So
Wanasema kwamba ukijihusisha kwenye mazoezi ya aina yoyote basi husaidia pia yule mtu ambaye huenda yuko katika hatari ya kupata msongo wa mawazo ama tayari ako katika msongo wa mawazo. Ndiposa shughuli hii nzima itakuwa inaangazia Wakenya wote wajitokeze na kujihusisha na maswala ya mazoezi.
And how can one prevent? One can prevent by engaging in such exercises which are available in the fitness center.
They have concentrated so much in building muscle so that also they can be able to get an opportunity to create revenue for themselves through this sport. So basically, just also calling upon the government also to consider and support this side of sports.
We really, really, really waited for this day to come, and we are really excited about the show. It's a challenge. It's quite a challenge coming all the way from preparations to now the game day.
Shindano hili tunaarifiwa kwamba litagharimu takriban shilingi milioni 15 na washindi tunaarifiwa kwamba watapewa ama watajinyanyulia takriban shilingi milioni 2. Basi ni ngoja ngoja tu, kwani sikukuu ni ile siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ndovu. Basi kumula mwanawe, na tutakuwa hapa ange kujua tu ni nani atakayeibuka mshindi. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.